Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumeonana leo na semaji. Sasa huyu sio semaji, ni semaji la mchongo.
Yeah.
Huyu ukimwangalia usoni kidogo utasema ni mdogo wake semaji Ahmed Ally, lakini wanaendana hivi.
Yeah.
Bwana, mambo vipi?
Naam. Poa ndugu yangu.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Bwana, uso wako ni kama Ahmed Ally. Ahmed Ally ni ndugu yako nini?
Ahmed Ally sio ndugu yangu, ni rafiki yangu. Vile vile ni mimi ni fan wake na vile vile ni fan wangu. Tumejuana kupitia mitandao ya kijamii na kuanza kunisupport kwenye career yangu ya content. Basi tumekuwa na rafiki mkubwa.
Lakini mtu akikuangalia uso wako, ongea yako, nyua yako ndevu, ni kama Ahmed Ally tu, na ni kama ukienda sehemu kujitambulisha kwamba ni Ahmed Ally, unaweza ukavuta kijiji.
Hiyo isha kunitokea kwa polisi mmoja hivi. Yani sasa yule polisi alicheka sana. Alisimamishwa na gari maeneo ya Magomeni. Magomeni nilipita kwenye nyekundu. Sasa jua nyekundu iliniwakia tayari nishavuka kijani. Kwa hiyo taifa akanisimamisha kama bwana umepita hujakuwa na subira na nini? Nikaambia basi samahani bwana, ina shida mimi nilikuwa nimetoka kwenye kikao kidogo cha Simba. Kwa hiyo akaniambia wewe sio, mimi nakujua wewe. Wewe ni feki. Kwa hiyo basi tukaongea pale, akanipa elimu na nini, faini nikalipa. Na kwa washikaji wewe. Kwa hiyo uga sometimes watu wenyewe wanakuwa wanaanza wenyewe kwenye wewe semaje na nini? Lakini ndio mambo mashabiki, mambo ya mpira. Unajua mpira, mashabiki wa michezo hisia zao hawezi kuziweka ndani, tofauti na wanamuziki. Unajua wanamuziki mtu anajua huu ni Diamond au ni mtu Alikiba, anaweza akachuna kidogo na nini, lakini mashabiki wa mpira kuona tu yaani shabiki hata kwenye foleni hata yuko upande wa pili anakuambia oh, jana tunapiga gari zile zile, yani watu hivyo. Kwa mashabiki wa mpira ni watu ambao wanaonyesha mapenzi yao, yaani hisia zao ziko wazi kabisa.
Bwana Lumato ama semaji la mchongo, nataka kufahamu juzi kwenye tamasha la Simba ama naweza nikasema kwenye paredi la Simba nilikuwa ukiwa kwenye basi la Irizar kwenye msafara ule wa paredi kutoka kule airport mpaka pale Msimbazi, mkapita Jangwani mkaelekea kule Coco Beach.
Yeah.
Bwana, mabasi ya Irizar, na bila shaka wewe ulipanda ile basi, likoje ndani na ubora wake ukoje?
Kwanza kabisa basi ni nzuri sana. Yaani kati ya mimi toka nizaliwe nianze kufahamu basi na kusafiri, lile basi la Jayrutty ni hatari. Lile basi tusiongee kiushabiki, tuseme ki reality kabisa, ile basi ni nzuri. Ukiachilia na basi la Irizar la Simba Sports Club, mimi Simba Sports Club sikubahatika kuingia ndani. Lakini kwa nje kuangalia na watu ambao wamebahatika kuingia ndani, ni basi moja kila basi ni basi zuri. Nikajitahidi kidogo kupenya penya kuangalia, nikachungulia hivi, bonge moja la basi yani. Yani mimi tumpe maua yake Jayrutty. Mwana bwana, kila alichoahidi amekifanyia kazi na kila ambacho alisema mimi bwana, hili basi nitalileta kulingana na mkataba ambao yeye alioingia na Simba. Amefanyia kazi. Amemleta mchezaji basi Loemba, kama unaona Loemba kaja, ita Jayrutty. Haya, kaleta basi na sio basi ni moja, kaleta mabasi mawili.
Mabasi mawili.
Moja kwa ajili ya kwenda kunywa kahawa wafanyakazi sisi my friends wake, kwenda kunywa kahawa na pamoja na wafanyakazi wake wengine na nini na nini, hata mashabiki. Ana baya, ana tajiri ana baya.
Ana baya tajiri.
Kwa hiyo mabasi yote yako katika classic nzuri. Mimi nikaa kwenye ile basi AC kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Full AC.
Full AC.
Mimi nashangaa watu wanakuwa kwa nyuma vya, lakini Jayrutty bwana tumpe maua yake, amefanya kazi nzuri sana.
Manake apewe maua yake tajiri.
Tajiri bwana kiukweli, yani mimi mpaka kuna muda nikaa hivi nasema mimi mpira nimeweza kushirikia hapa katikati hapa. Lakini nasema huyu kwa nini asingekupa hata miaka ya nyuma kidogo? Ingekuwa hata sasa hivi Simba iko kwenye stage fulani. Yeah, kwa sababu ahadi anazozitoa ukimwangalia Jayrutty ndani yake mwenyewe anaipenda Simba.
Jayrutty anaipenda Simba.
Ndani yake mwenyewe anaipenda Simba.
Manake ni shabiki wa Simba alialia.
Yaani ndani mwenyewe ni shabiki ya Simba. Alafu mimi nitaelezea kisa kidogo cha Jayrutty au nielezee?
Elezea tupe hicho kisa.
Yeah, mimi weza mimi nimeanza kufahamiana na Jayrutty kabla watu hawajamjua kama ni Jayrutty. Yani watu wengi hawajui kama mimi, yani mimi nimeweza kufahamiana na Jayrutty kabla yeye hajatambulishwa Simba. Tuko tumekaa zetu Sinza, tuko mimi nimekaa na mimi na Petiti tumekaa. Kiukweli jamani, mwana kweli ana moyo fulani ambao mimi ni wa kibinadamu sana, hapa na mapenzi ya dhati kabisa. Tumekaa kwenye kula pale, Mimi kwa sijua ni yeye. Petila alimpa kibega, mimi nikaa tukaa tuna face hivi kana angalia na basi. Piga stori, ilikuwa ni kesho yake tulikuwa tunacheza mechi si na timu gani naweza ni nje lakini. Nikaa sema nikamwambia Petila bwana hivi kesho kweli tutatoboa? Yeye akadakia. Tutatoboa. Sasa mimi niko sijui kama ni yeye.
Kama tajiri.
Hiyo ni Sinza hiyo. Nilikuwa sijui kama ni yeye. Basi akaa anatuambia nyinyi msijali, timu ya Simba imekaa vizuri. Tuiombee, tuongee vizuri, kuisemea vizuri timu, kwa sababu tukiongea vizuri kuisemea timu automatically wachezaji wanafanya vizuri. Tukianza kukibeza beza mazingo automatically wachezaji kisaikolojia wachezaji watakuwa kwa sisi ndio wa kwanza kuipigia makelele timu yetu. Kwa hiyo tumebishana mawazo pale, akatunulia chakula. Mimi nilikuwa sijui baba.
Tajiri huyo.
Mimi nilikuwa sijui yani nikasema mimi shabiki kweli. Yani wanasema usimdharau mtu kwa kumwangalia. Yeye sio alikuwa amevaa kibukta na kofia, anakunywa nini? Ilikuwa juisi ya maembe na half keki. Mimi sasa maskini mie sasa.
Tajiri.
Nakula kuku baba. Kuku mzima na mapochopocho kibao, lakini aka clear ile bili fresh, akasema nyinyi wana Simba pendeni timu yenu, mimi ni mwana Simba mwenzenu. Naipenda basi, niko sijui kama ni yeye bwana. Baada ya siku tatu mbele naona mzabuni mpya katangazwa. Yeye tukaangalia hivi sasa, huyu siko na jana tena kanula chakula huyu. Kumwangalia vizuri. Ndio yeye. Chukua simu. Kaka, blaza. Ni wewe? Lumato sijali, relax, relax. Tajiri, tulikote Sinza. Relax, don't worry, relax. Ya tuko usijali. Ofisi yangu iko Morocco, karibu sana. Oya, saa 2 asubuhi niko Morocco baba.
Umeshafika?
Ha? Nikaanza kumuuliza, nikukosea popote jana juzi tuko wote. Nikukosea popote jana, sema kama nimekosea. Kwa hiyo jamaa ana moyo wa binadamu sana. Hata juzi kashinda ndo mdhabuni bora, kashinda tuzo, Kwa hiyo amechukua katikati ya mdhabuni bora ya Ambassador na hisi kitu kama hicho.
Kachukua tuzo.
Katoa tuzo. Hiyo ni jinsi gani yeye mwenyewe anapenda kazi yake. Hapa ana upendo kabisa wa moyoni.
Bwana, sasa tuhamie kwenye ushabiki wako ndani ya klabu ya Simba. Wewe ni miongoni mwa mashabiki wakubwa zaidi ndani ya klabu ya Simba. Umekuja kwa jina la semaji la mchongo na Ahmed Ally mwenyewe kakupokea kama mdogo wake na sasa mnaishi kama familia.
kabisa,
Hebu tuambie Simba unaionaje na namna ambavyo unapiga kwenye harakati zako ndani ya klabu ya Simba. Simba unaionaje kwa maana ya performance wachezaji na mwelekeo wa klabu ya Simba kuelekea msimu ujao?
Simba wako vizuri. Simba wako vizuri. Kuanzia performance, kuanzia benchi la ufundi wamekaa vizuri. Ukiangalia hata hii mechi ya juzi hapa NBC tulikuwa tunachukua hii kombe. Yaani kombe ilikuwa ni la kwetu.
Ili kombe
iko ni la kwetu. NBC tulikuwa tunaichukua sisi. Basi zile point 3 basi, lakini ilikuwa tunachukua hii kombe, tulikuwa tunabeba makombe yote. Na kila kombe wanalichukua lazima timu moja ianze tulichukua Mapinduzi. Si la kawaida. Sawa. Aka Azam asema hii kombe kubwa. Tumechukua tena CRDB Azam, tunajitoa. Hata elewi. Mnashika nini? Kwa hiyo nijisikie sababu ya performance ya wachezaji pamoja na viongozi. Kwa hiyo timu imekaa vizuri. Yaani ni sisi sasa mashabiki kuanza sasa kupeleka moto kuwakera wapinzani wetu ambao ni Yanga.
Sasa wenzenu wamekereka juzi, nyinyi mmechimba dawa pale Jangwani. Mmechimba dawa nyinyi, mmeshuka kwenye magari yenu mairiza, mmeshuka pale mmeenda kuchimba dawa, wazee wamekasirika, wanasema mkatoe mzigo wenu pale Jangwani.
Kwa mujibu wa mambo yao wanasema yeye ni kuchimba dawa kwa mujibu wao. Msemaji nilisikia anasema kwamba aliuliza msemaji anasema mimi ile dawa ndio wanaoitumiaga siku zote. Na sisi tukienda kufanya dawa yetu, lakini wewe ukisema ai sasa ya mpira. Yaani mimi nimeshangaa Tufika pale wenyewe paredi. Yanga wenyewe wakatoka wakala makaratasi yao wanasema nini upwilu. Tukasema sawa. Sasa Ahmed alipoona Wakaandika bango, wakaandika wasema wazee wa upwilu sijui.
Walisema mna nini? Walisema mna nini?
Si upwilu sio kitu gani? Ahmed alipoangalia ile bango. Mimi nilikuwa basi la nyuma nikaangalia kila kitu. Hapo ile bango akasema subirini. Jamani tukachimbe dawa. Oh ya watu waenda kuchimba dawa kweli. Kuna muda mimi hapo kuchimba dawa mimi kidogo nikaa natamani ile haja ikaa nakuja hivi. Inakuja haja kali kabisa. Centigrade ya juu kabisa. Nikisema nishuke hapa, naweza nikashuka afu nisiweze kuingia.
Maana dereva alikuwa ni mkali sana. Tulieni, enjoy na nini na nini na nini, lakini yeye kuingia toka akasema je, tulie. Kwa hiyo haja yangu nikabaki nayo ndani ya Irizar. But nzuri. Irizar yetu ukikaa kidogo na namna. Kwa hiyo watu kufanya vile sio kwa ubaya. Wako sahihi kabisa Kuchimba dawa nyuma mwiko wako sahihi kabisa.
Kuchimba dawa.
Na wanatakiwa wapewe tuzo, na wote waliochimba dawa wanatakiwa wapewe tuzo ya uchimbaji bora wa dawa nyuma mwiko. Yaani tuzo ni tuzo ya uchimbaji bora wa dawa kwa nyuma mwiko kutoka yani mashabiki wa Simba. Yeah, na walifanya vizuri kabisa. Dawa zilichimbwa vizuri, kwa kushusha mzigo walishusha mzigo pale, kwa kushusha ndogo wakashusha ndogo pale. Mimi nilitamani sana kushuka lakini nilishindwa kulingana na staff nilikopo nayo. Yeah, lakini nitamani sana kuchimba dawa. Mungu tu
Sasa wazee wamewapa nyinyi angalizo, mmepewa siku kadhaa. Msipohamisha mizigo ile
Wanafanyaje?
Wanajibu mapigo.
Hawezi.
Wazee lakini hao.
Ukichunguza paredi yao walivyoenda pale Msimbazi. Wana Simba waliweka TV pale. Sio kwa bahati mbaya. Ni kwa makusudi, ili kusudi waweze kuangalia goli la Chama. Kama wamesema sisi tunataka kulingisha kombe lao na sisi goli letu la Chama limekaa pale. Lakini walikuwa waenda kwa uoga uoga. Tunapita hapa inakuwaje? Lakini sisi wana Simba tukaweka goli letu la Chama tukaenjoy. Goli la Chama limeenda puska huko, limeshinda tuzo. Tunasubiri tu maisha kwenye nominated ishaingia. Kwa hiyo sisi wana Simba tuna kila sababu ya kushangilia timu yetu. Mimi nahisi Tanzania timu bora ni Simba. Hizi timu zingine hizi
Sasa uone mmemkela mpaka tajiri kule wa Chamazi kule anasema bwana mimi naondoka, napeleka timu ng'ambo, mimi hapa mimi mnanionea.
Azam FC wamebarikiwa kuwa na viongozi wazuri. Yaani timu nzuri tu. Sasa kwa nini wameamua kuanza kudesign? Maana ni kudesign kama mtu ambaye ana design kazi. Wameamua kuogopa mwenyewe. Sasa wanalalamika marefu. Unajua bwana, asiyekubali kushindwa si mshindani. Mtu kubali kwamba mimi nimeshindwa basi. Hizo sababu zingine ambazo ni ndogo ndogo, mimi nitegemea ungesema bwana jamani, labda ungesema pengine wachezaji wetu wanafanya moja mbili tatu, mambo ya technical hayo. Lakini sio kumshtumu viongozi. Ukimshtumu kiongozi, maana yake wewe hata wewe mwenyewe hawakuelewi. Sasa mzee watu umezungumza jamani, tunajitoa. Amna, usijitoe bwana babu. Babu, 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 acha timu ifanye kaicheze mpira. Hasa ukijitoa, maana kwa Tanzania ligi ambayo inaangaliwa ni za huku bara. Ukipeka huku hatuangalii, hatujui. Ile kidogo inachangamsha.
Hawazioni.
Kwa mzee wetu bwana, airushe timu bwana, mambo ya mpira, asianze kutafuta sababu. Yeah, ya refa, marefa si nini, viongozi si TFF si TFF afanya kazi yao nzuri. Bodi ya ligi afanya kazi yao nzuri. Kwa tuanze tuangalie tu. Mambo kama hayo.
Bwana, unatoa neno gani sasa kwa semaji Ahmed Ally? Ameonekana kuwa msemaji ambaye amefanya kazi vizuri sana ndani ya klabu ya Simba. Unajua kuwa msemaji ambaye anaongoza timu ya Simba kwa kuisemea, lakini hajatoa taji la ligi kuu kwa miaka zaidi ya 4. Sio kazi rahisi na sio kazi nyepesi, lakini ameonekana kuwa bora sana, na mara anapopita kila maeneo mashabiki wa Simba wanamsikiliza na wanafuata kile ambacho anakifanya na kazi yake inaonekana kuwa njema. Unampa neno gani semaji Ahmed Ally?
Mimi neno ambalo tukampa kaka yangu, rafiki yangu, aendelee kupiga kazi. Mwana bwana, mimi kuwa maarufu ni kutokana na mashabiki wanampenda. Yaani hiyo haikwepeki. Ahmed Ally angekuwa hapendwi, mimi sijapendwa. Wanasema singenipokea, lakini Ahmed Ally anapendwa. Kwa hiyo yeye awakaze buti, aombe Mungu sana na aongeze kwa, yaani yule ni mbunifu. Unajua anaka sababu yeye ni mwandishi wa habari. Tasnia yake, profession yake ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo anajua namna gani ya kuboresha habari, kuipresent kwa wanasimba. Watu wafurahi na ujumbe wafikie. Hebu fikiria, yeye anaweza kauli moja tu, wanasema pale itaanzia saa 4 asubuhi tutaenda moja na watu kama wote.
Walijaa kama nyuki.
Kama wote. Hiyo ndio sababu kwanza anapendwa na anafanya kazi nzuri. Si tumuombee, mimi namuombea sana na sasa ameanza kunenepa, ananifuata sasa. Anambia, usemaji unanoga huu. Tunafuatana wote sasa hivi. Ananenepa, ananifuata, kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo na vile wana Simba, benchi la ufundi, viongozi, Ahmed Ally wasimwache.
Wasimwache semaji.
Wasimwache.
Zile tetesi za katikati zile kusema sio semaji sio
Mimi niliposikia zile tetesi nikasema toba, sina kazi tena, shughuli imeisha. Nikasema toba we. Lakini mimi ni msanii. Mimi ni msanii. Hata akija mwingine ndavahusika. Akija mwingine ananyoa paa.
Lakini semaji unafanana naye mpaka usoni bwana.
Ndio hivyo binadamu, lakini zamini yani mimi babangu simjui.
Au na wewe kusini kusini huko.
Mimi babangu alifariki nikiwa bado na miaka 2. Sasa nakuwa hivyo. Kwa hiyo afu sasa cha kushangaza ukimwona Ahmed Ally, ukimwona mzee wangu, yani kama mtu mmoja.
Wewe bwana wewe.
Haki ya Mungu kwanza, lakini hamna shida, ni kufanana. Kufanana kwenye Ahmed Ally babake ni mtu wa kusini, bongo ni Muhehe. Kuna kufanana kupo.
Bwana mimi nikushukuru sana semaji la mchongo na nikutakieni kila la heri.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Shukrani sana.